If we don't stop harm, all life on Earth is doomed.
Shit.
You're in my head and the only thing you learn how to do is curse.
I'm an adaptive learner.
Okay, let's go, bitch.
Do you guys use like GPT for anything?
People love it though. I don't have
Yeah, I've started using ChatGPT to
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena katika ulimwengu wa movie za Netflix na tunakutana na movie moja ya kibabe hivi inaitwa Atlas. Na Atlas ni movie fulani hivi ambayo inaelezea madhara ya artificial intelligence aka akili bandia. Na mfano mzuri kabisa wa akili bandia au artificial intelligence kwa sasa hapa duniani ni artificial intelligence moja hivi inaitwa ChatGPT. Na kwa washikaji ambao tuko pamoja katika mfululizo wa review wa movie za Terminator, tunafahamu madhara makubwa kabisa ya artificial intelligence kama tulivyoona Skynet alipomtumia Terminator katika mpango wake wa kumuua John Connor. Na tukiachana na influence kubwa sana ya ulimwengu wa Terminator katika movie yetu Atlas, na vile vile hii movie pia imenikumbusha sana ule ulimwengu wa movie moja ya kibabe kutoka mwaka 2004 inaitwa I, Robot, pamoja na influence ya mwanasayansi mmoja mwandishi alikuwa akiitwa Isaac Asimov. Na kuhusu I, Robot pamoja na Isaac Asimov na sheria zake tatu za kiroboti, hii kitu tutadiscuss siku nyingine. Na nafasi ya Atlas katika movie yetu ilikuwa ikichezwa na mwanadamu mmoja hivi anaitwa Jennifer Lopez. Na kwa ujumla ni Jennifer Lopez aka J.Lo alikuwa yuko vizuri, ila nahisi nafasi Atlas angepewa mdada mmoja hivi anaitwa Noomi Rapace. Na huyu mdada Noomi Rapace tumemwona katika movie nyingi sana za Hollywood, na movie moja maarufu kabisa ni movie moja iliyotoka mwaka 2012 inaitwa Prometheus kutoka katika ulimwengu wa movie za Alien. Na vile vile pia tumemuona mwaka 2017 katika movie moja ya kibabe inayoitwa What Happened to Monday. Na vile vile tumemuona katika movie moja hivi kutoka ulimwengu wa Netflix ambayo sio maarufu inaitwa Black Club ambayo kutoka mnamo mwaka 2022. Na vile vile pia tumemuona katika TV show moja ya kibabe inaitwa Constellation ambayo kutoka mnamo mwaka 2024. Na kama umezicheki hizi movie zote na TV show ambazo nimezitaja hapa, basi unajua shaka kabisa hii character Atlas ilikuwa ni character ya Noomi Rapace. Na vile vile pia hii character ya J.Lo haikuwa mbaya, yani mbona ilikuwa iko vizuri. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza katika movie yetu Atlas, Atlas ni nani na hii movie Atlas inahusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe katika channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Kitu cha kwanza kabisa katika movie yetu Atlas, tuanze kumzungumzia huyu mdada anaitwa Atlas. Na Atlas alizaliwa katika familia moja ya kisayansi, na mama yake alikuwa mwanasayansi mmoja hivi alikuwa akiitwa Val Shepard. Na huyu mwanasayansi ni mwanasayansi mmoja hivi ambaye alivumbua kifaa kimoja ambacho kinaweza kufanya mawasiliano kati ya mashine pamoja na binadamu, au kwa kifupi kati ya binadamu pamoja na kompyuta. Na kisayansi teknolojia inaitwa Human Machine Interaction. Na ni kitu ambacho sasa mwanasayansi na bilionea namba moja duniani anaitwa Elon Musk anajaribu kukifanya kupitia kampuni yake moja ya kibabe inaitwa Neuralink. Inajaribu kufanya mawasiliano au kuconnect ubongo pamoja na mashine, na hii kitu inaaminika ita improve performance ya binadamu katika kusolve matatizo mbalimbali hapa duniani. Na tunaona hapa sasa huyu mwanasayansi Val Shepard aliamua kutengeneza hii device au mashine ambayo ina uwezo sasa wa kufanya mawasiliano na kompyuta kupitia njia moja. Na njia moja inamaanisha kitu kimoja, kwamba hiki kifaa kilikuwa kina uwezo kutoa mawasiliano kutoka kwa roboti kuingia kwa binadamu, ila kilikuwa hakina uwezo wa kutoa mawasiliano kutoka kwa binadamu kwenda kwa mashine. Na madhumuni makubwa kabisa ya Val Shepard ilikuwa ni kuulinda ubinadamu, yani alikuwa hajui sasa nini limit ya makompyuta au nini limit ya maroboti. Je, au maroboti wakijua siri za binadamu au information kuhusu binadamu watafanya kitu gani? Na hizi testi zote Val Shepard alikuwa akimtumia roboti mmoja hivi alikuwa akiitwa Harlan Shepard. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Val Shepard aliamua kumpa jina Harlan Shepard, na alikuwa akiitreat roboti kama mtoto wake binafsi. Na hichi kitu kilikuwa kikimuumiza sana mtoto wa kike huyu anaitwa Atlas. Kumbuka katika kipindi hicho Atlas alikuwa na umri wa miaka 10, na kwa bahati mbaya zaidi baba yake alimkimbia kipindi ambacho Atlas alikuwa na umri wa miaka 8. Kwa hiyo hichi kitu sasa cha Val Shepard mama yake huyu kupeleka mapenzi ya dhati kwa Harlan Shepard kilimuumiza sana Atlas, na Atlas akahisi kwamba mama yake hampendi na anampenda Harlan. Na hii nafasi sasa ya Harlan Shepard ilikuwa ikichezwa na mchezi mmoja hivi ambaye tumemwona sana katika ulimwengu wa MCU anaitwa Simu Liu, ambaye katika ulimwengu wa MCU anatumia jina kama Shang-Chi.
Na Atlas akahisi kitu kimoja, kuwa kuna uwezekano mkubwa mama yake mzazi huyu Val Shepard akawa anampenda Alan Shepard kwa sababu Alan Shepard alikuwa ni roboti na vile vile alikuwa ni smarter kuliko Atlas. Na kutokana na hilo sasa Atlas akajenga urafiki na Alan Shepard na akamuomba Alan Shepard kwamba amfanye Atlas awe smart. Na ili Atlas awe smart lazima kuwe kuna two-way communication, yani lazima kuwe kuna mawasiliano mawili, yani Atlas aweze kupata taarifa kutoka katika ubongo wa Alan Shepard ambaye ni roboti, na vile vile Alan Shepard aweze kupata taarifa kutoka kwa Atlas ambaye ni binadamu. Ila kwa bahati mbaya sasa, wakati Alan Shepard anachukua taarifa kutoka katika ubongo wa Atlas, anagundua kitu kimoja, kwa binadamu ni watu wabaya sana. Yani binadamu wanapenda vita, wanachukiana, mabomu ya kinyuklia na ishu kibao, yani kuhusu uharibifu wa mazingira, na ka project kwamba ili aweze kuwalinda binadamu pamoja na dunia kwa ujumla, lazima yeye Alan Shepard auwe binadamu wengi. Kumbuka sasa Alan Shepard alikuwa iko programmed kuulinda ubinadamu, yani kuwalinda binadamu pamoja na kizazi au vizazi vinavyofuata. Kutokana na hilo sasa Alan Shepard akaamua kumuua Val Shepard na vile vile akaamua kuhaki system zote za duniani za maroboti na kuwafanya maroboti wawe na akili za kujitambua. Na kwa washikaji sasa ambao mfuatilia vizuri ulimwengu wa movie za Terminator, kuna hii programu ya AI ilikuwa ikiitwa Skynet. Na Skynet sasa baada ya kupata akili ile na kujitambua, alisababisha vita kubwa sana katika uso wa dunia. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza sasa, je, hii ChatGPT ambayo tunaitumia sasa katika ulimwengu wetu ina uwezo wa kufanya mambo kama ya Skynet katika ulimwengu wa Terminator, au ina uwezo wa kufanya mambo kama ya Alan Shepard katika movie yetu ya Atlas? Na nadhani ya maswali itabidi tuwaulize vitukuu vyetu miaka 2000 kuanzia sasa au hata miaka 1000 kuanzia sasa. Na Alan Shepard sasa alisababisha vita kubwa sana ndani ya ulimwengu wa dunia, na vile vile alisababisha vifo vya takribani watu milioni 3. Na baadaye sasa aliamua kukimbia kutoka duniani na kuelekea sehemu nyingine baada ya binadamu kuungana kwa pamoja na kuua nguvu za AI katika ulimwengu wa dunia. Na hichi kitu kilitokea mnamo mwaka 2043, na miaka 28 baadaye sasa ndo tunakutana na Atlas hapa alishakuwa mtu mzima. Na ni kipindi ambacho sasa huyu Alan Shepard alikuwa amekimbia kutoka katika dunia yetu hii ambayo ipo katika Milky Way Galaxy na kukimbilia katika sayari moja hivi inaitwa GR39 au GR39 katika galaxy moja hivi inayoitwa Andromeda Galaxy. Na kwa wale washikaji wenye D mbili, nadhani tutakuwa naelewa vizuri napozungumzia nini maana ya galaxy. Na katika miaka yote 28 sasa hiyo Alan Shepard alikuwa anajipanga jinsi gani ya kuivamia dunia, na ni kipindi ambacho sasa dunia ilikuwa imetengeneza ngao kubwa sana ambayo inazunguka dunia, kiasi kwamba sasa Alan Shepard na wenzake walikuwa hawawezi kabisa kupenetrate au kupenya uzio na kuivamia dunia. Kwa hiyo sasa Alan Shepard alitengeneza mpango kwa njia pekee sasa ya kuweza kuivamia dunia ni kutengeneza mpango mmoja sasa wa kujulikana yeye alipo na kuruhusu binadamu wamvamia yeye. Basi wakishamvamia awe na uwezo sasa wa kuinyakua baadhi ya ndege zao pamoja na mabomu, na vile vile kunyakua au kuteka baadhi ya pambanaji wake na kupata siri ya jinsi gani sasa au password ya jinsi gani ya kufungua uzio ambao unamzuia yeye kuingia katika uso wa dunia. Na kweli sasa Alan Shepard aliactivate roboti moja hivi ndani ya uso wa dunia linaloitwa Casca, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya binadamu hawa walifanikiwa kulikamata Casca ili na kuanza kulioji na kuliminya ili kujua wapi sasa Alan Shepard alikuwa akiishi ndani ya galaxy. Na Alan Shepard alijua kabisa mtu pekee ambaye atakuwa na uwezo wa kumminya Casca huyu na kujua siri kwa Alan Shepard alikuwa sehemu gani hatakuwa mwingine bali atakuwa ni Atlas. Na kweli sasa Atlas, kwa sababu kipindi hicho alikuwa anafanya kazi kama analyst au kwa lugha nyepesi kabisa tunaweza kusema ni mchambuzi wa mitambo ya AI, na kwa bahati nzuri sasa walifanikiwa kupata location ya Alan Shepard na kufanikiwa kumuua Casca, ila walikuwa hawajui sasa kwamba wote huu ulikuwa ni mtego wa Alan Shepard. Na baadaye tunakutana na mchezi mmoja hivi anaitwa Elias ambaye kipindi hicho alikuwepo ndani ya jeshi la Marekani, na ni muda ambao sasa alikuwa amechukua ile teknolojia ya Val Shepard ile na kuibadilisha na kuweza kuitumia na kutengeneza maroboti yao. Na maroboti sasa alikuwa anaitwa Rangers au Ranger, na maroboti alikuwa na uwezo kufanya mawasiliano kati ya binadamu pamoja na maroboti. Yani in short sasa kile binadamu alikuwa na roboti lake ambalo alikuwa anafanya mawasiliano ya moja kwa moja.
Na kisayansi sasa hii system sasa ya maroboti pamoja na binadamu kuwa pamoja na kutengeneza Rangers tunaita symbiosis. Na symbiosis tumeiona vizuri kabisa katika ulimwengu wa MCU au ulimwengu wa Sony Spider-Verse pale Eddie pamoja na Venom wanapokuwa kitu kimoja. Yani ile situation sasa ya Eddie pamoja na Venom kuwa kitu kimoja na kufanya kazi kama kiumbe kimoja inaitwa symbiosis. Na hiyo symbiosis sasa ndio ambayo inatumika hapa, yani ile mawasiliano sasa kati ya maroboti pamoja na binadamu hawa kutengeneza Rangers unafanana fanana na symbiosis ambayo tumeiona kati ya Eddie pamoja na Venom. Na kiuhalisia sasa Atlas alikuwa hapendi kabisa muungano, na sababu kubwa kabisa ni kwamba yeye au muungano wa symbiosis ndio kusababisha madhara makubwa baada ya Harlan kupata akili kubwa na kusababisha vifo vya takribani watu milioni 3 ndani ya uso wa dunia. Na kweli sasa Marangers walijipanga na kuingia ndani ya Andromeda Galaxy katika sayari inayoitwa GR39 au GR namba 39. Na kiuhalisia yani game ilikuwa tight na marenja wote waliuawa na droni za Alan Shepard katika sayari au anga ya sayari ya GR39 au GR namba 39, na marenja wawili pekee tu ndio waliobaki. Mmoja wapo alikuwa ni Atlas na mwingine alikuwa ni Kanali Elias Banks. Na mtu wa kwanza kabisa kukamatwa na Alan Shepard pamoja na maroboti wake hakuwa mwingine alikuwa ni Kanali Elias Banks. Na madhumuni makubwa kabisa ya Alan Shepard ilikuwa ni kupata password hizi ambazo zilikuwa ndani ya ubongo wa Kanali Elias Banks, na hizi password zitaweza kusaidia sasa kufungua ile anga au ngao ambayo ilikuwa ikilinda dunia. Na mtu wa pili kukamatwa alikuwa ni Atlas, na kweli sasa kwa bahati nzuri Alan Shepard alifanikiwa sasa kupata password nyingine kutoka katika ubongo wa Atlas. Na kilichobaki sasa ilikuwa ni kuitumia ndege ya binadamu inaitwa D-bomb. Ndani yake sasa kulikuwa kuna mabomu ya nyuklia, na vile vile kutumia hizi password na kufungua ngao ambayo inalinda dunia, na vile vile kuyatupia mabomu ya nyuklia ndani ya uso wa dunia na kuua asilimia kubwa ya binadamu, na kiamini kwamba sasa binadamu wachache watakaobaki watakuwa chini ya utawala wa artificial intelligence, na akaamini sasa kupitia artificial intelligence ubinadamu utakuwepo na vizazi vinavyofuata vitaendelea kuishi ndani ya uso wa dunia. Na njia pekee sasa ya Atlas kumzuia Alan Shepard ilikuwa ni kwamba ilikuwa lazima aungane kwa 100% na AI inaitwa Smith na kutengeneza system moja ambayo ni complete symbiosis. Na hiki kitu Atlas alikuwa akichukia sana, ile ilikuwa hakuna namna yani. Na bahati nzuri sasa akafanikiwa kuungana na Smith na kuwa kitu kimoja. Na baadaye tunaona hapa Kanali Elias Banks anaamua kujilipua na maroboti wengine na kuwaua wote. Na mpambano uliobaki sasa ulikuwa ni mpambano kati ya Atlas pamoja na Smith wakiwa ndani ya complete symbiosis na wakipambana na Alan Shepard. Na mpambano ambao nimeuona hapa ni mpambano fulani ambao unanikumbusha sana ule mpambano ambao nimeuona katika movie moja ya kibabe inaitwa Alien Part 2 kati ya Ellen Ripley pamoja na Alien. Na kwa bahati nzuri sasa Atlas pamoja na Smith wanafanikiwa kumbana Alan Shepard na kufanikiwa kumuua, na vile vile Atlas anafanikiwa kuchukua CPU au ubongo sasa wa Alan Shepard. Kumbuka sasa ubongo wa kompyuta siku zote ni CPU. Ila kwa bahati mbaya sasa hii sayari ilikuwa sio sayari nzuri kwa ajili ya binadamu. Kwa njia pekee sasa ya Atlas Shepard kuweza kusurvive katika hii sayari ilikuwa lazima sasa Smith EA system ijizime ubongo wake ili Atlas aweze kupata oxygen. Na ni kipindi ambacho marenja wengine sasa walikuwa wanachomoka kutoka duniani kuja katika ulimwengu au kuja katika sayari ya GR namba 39, na kwa bahati nzuri wakafanikiwa kumuokoa Atlas Shepard. Na ndani ya dunia sasa tunaona hapa Atlas anaamua kujiunga rasmi na jeshi la Marekani na kuwa Ranger. Na tunaona hapa baadaye tunagundua kitu kimoja kuwa Smith alifanikiwa kusurvive baada ya kujizima ubongo katika sayari ya GR39. Na kwa upande mwingine pia serikali ya dunia ikaanza kufanya utafiti katika CPU au ubongo wa Alan Shepard kujua kitu gani hasa ambacho kilienda mrama na kusababisha Alan Shepard kuwa gaidi na kuua watu zaidi ya milioni 3. Na kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh na binafsi naipa hii movie alama 7.5 juu ya 10. Na sababu kubwa kabisa ya kutoipa hii movie labda alama 8.5 au 9 juu ya 10 ni kwa sababu naamini nafasi ya Atlas ilikuwa lazima ichezwe na Noomi Rapace, na Jennifer Lopez hakustahili kuichukua hii nafasi. Ila haya ni maoni yangu binafsi, na kwa reviews zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.